Karibu sana kwenye simulizi hii fupi inayokwenda kwa jina la Jiji la Maraha Lisilosahaulika. Mwandishi wa simulizi hii ni Sajoni Yohana. Msimuliaji wako ni mimi Fetty Diva. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Lilikuwa ni jiji la Bombay ambako ndiko nilizaliwa. Wazazi wangu walikuwa ni wakulima na wafugaji, lakini wote hawakubahatika kusoma wala kuingia darasani. Maisha yetu yalikuwa yenye ladha na furaha. Katika familia yetu tulizaliwa watatu. Mimi nikiwa mtoto wa kwanza, yaani kifungua mimba, nikafuatiwa na dada yangu ambaye alibahatika kupata mchumba kisha akaolewa. Wa mwisho alikuwa wa kiume ambaye alijishughulisha na harakati za kutafuta pesa kwa njia tofauti tofauti, mojawapo kusafirisha mifugo kutoka jijini kwenda mjini. Ama kweli, kama walivyosema kuwa uyaone hayakuwa maghorofa, bali namna ya kuishi katika ulimwengu uliojaa shida na mateso. Nilipofikia katika umri wa miaka 18 nilianza kusikia maisha ya jiji la Bombay lililokuwa likisifika kuwa ni jiji la maraha, lakini sikujua maana yake. Kwa kawaida jiji ni hapa. Nilikuwa nikiona watu wa rika tofauti tofauti wakiingia na kutoka, lakini sikujua walikuwa wakijishughulisha na kitu gani jijini hapo. Wazazi wangu hawakupenda kabisa kunieleza maisha halisi ya jiji la Bombay, kwani walifikiri kuwa iwapo wangenieleza ningeweza kuota mapembe ili hali ningali ndama. Lakini kwa vijana wengine ambao niliambatana nao kama rafiki zangu ilikuwa tofauti, kwani kila tulipokutana walinieleza habari za jiji la Bombay kuwa ni jiji la maraha, na walinieleza na kunielekeza kuwa nitakapokuwa na kuanza kujitegemea watanieleza na watanionyesha namna ya kuishi ndani ya jiji lile. Kauli zao zilikuwa zikiniumiza sana, hasa pale waliponiambia ningali bado mdogo, nikikua watanieleza. Mara kwa mara niliporudi nyumbani niliwauliza wazazi wangu juu ya jambo lile, lakini wazazi wangu walinionya kwa kusema, ukifata maneno ya watoto wa mtaani utakufa mapema. Nilishtuka sana kusikia vile, lakini kwa kuwa nilitaka kujua zaidi, niliendelea kuambatana na makundi ya wale vijana ambao walikuwa wamenizidi umri kidogo. Ama kweli, hayawi hayawi sasa yamekuwa. Hapo mambo yote yalianza kubadilika baada ya kutimiza miaka 25. Watu wote niliona kuwa nao sawa, na hata mali za watu nilitaka ziwe zangu, iwe kwa fujo au kwa amani. Harakati za kufatana na vijana wa mtaani waliojulikana kwa jina la Mbwa Koko hazikukoma. Kila siku iliyokuwa ikienda kwa Mungu ilikuwa lazima nikutane na vijana wale. Wakati wote walinishawishi wakitaka niwashurutishe wazazi wangu ili waniruhusu nijitegemee kimaisha, yaani niwe na kwangu na nifanye mishe zangu. Kauli zile zilinipa hamasa sana kutamani kuishi kwa kujitegemea, lakini swali lilikuwa moja: nitawaelezaje wazazi wangu na kipi nilichokosa? Swali lile liliniumiza sana akilini. Siku hazigandi na kweli ikawa hivyo. Hii ilikuwa ni siku ambayo sitaweza kuisahau, ambapo vijana wenzangu walinishawishi kutoroka majumbani kwetu bila kuaga ili kwenda mjini tukale raha. Siku hiyo nilishawishiwa sana na vijana wale, yani kundi la Mbwa Koko, kutoroka huku akisema kuwa wewe ni kijana wa kiume, acha uoga, twende tukabonge raha. Maneno yale yalinichanganya, lakini nikajisemea liwalo na liwe. Heri nusu shari kuliko shari kamili. Nikaamua kuungana nao. Tulipofika mjini tulikutana na watu wa makundi tofauti tofauti ya watu, lakini kibaya zaidi wale wenzangu walikuwa wakifahamiana nao vizuri sana. Niliwasikia wakiongea lugha zao za kihuni kuwa leo lazima kutimiza ndoto yao na mimi ndiye nitakayetumika kama chambo. Ama kweli Mwanadamu cheka naye, usigeuke tena nyuma, kwani utakapogeuka utampa mwanya wa kukuchoma. Kama walivyopanga vijana wale kutimiza kusudi lao, ndivyo ilivyokuwa. Ilikuwa yapata saa 9 mchana. Vijana wale waliniita pembeni wakaniuliza, upo tayari kufa au kupona? Swali lile sikuweza kulielewa vizuri maana yake, ikanibidi niulize swali nami, kwa namna gani? Vijana wale kwa dharau na nyodo nyingi wakajibu, kijana, chagua kifo au uzima, acha maneno mengi. Kwa sababu nilikuwa katikati ya kundi la vijana wale, niliamua kujibu nipo tayari. Hapo wakafurahi na kuniambia tuondoke. Saa 12 jioni tulikuwa mbele ya jumba la tajiri mmoja wa Kiarabu, tukizunguka kulichunguza jumba lile lililokuwa limezungushwa nyaya za umeme kila kona, na walinzi wakiwa kidete na bunduki zao zilizokuwa zikionekana zikihaha kwa kukosa windo kwa muda mrefu sana. Vijana wale walinong'onezana kwa kunyoosha vidole kuelekea jumba lile la kifahari. Mara wakaniita na kuniambia, hili ndio jiji la maraha, yani Bombay. Niliitikia kwa kutikisa kichwa, lakini nisielewe maana yake nini. Wakaendelea kunieleza, sikia dogo, huwezi kuona maraha ya jiji hili kama utakuwa mzembe katika kazi. Nilikubali kwa kutikisa kichwa tu. Usiku wa manane tulielekea chemba moja ambayo ilikuwa imehifadhiwa kila aina ya silaha na kila aina ya madawa ya kulevya pamoja na misokoto ya bangi. Vijana wale waliitana kwa ishara na kugonga tano kuashiria kuwa kazi ilikuwa imeiva. Kila mmoja alijichoma sindano ya madawa ya kulevya na mengine kuyabugia. Walivuta chupa za bia na kuziweka vinywani, huku wakiniambia, dogo, hili ni jiji la maraha na haya ndo maisha yetu. Usione tunatamba kijiweni, kwa hiyo nawe waweza kuamua. Kwa kipindi chote nilichokuwa nimesononeka mithili ya kinda la ndege lililofiwa na mama yake, sikuwa na chochote cha kusema wala kupinga zaidi ya kutetemeka tu. Kiza kilipozidi kutanda ndipo tuliondoka kulielekea jumba lile la kifahari. Vijana wale walishikana mikono kuashiria kazi ianze. Kwa kuwa mimi sikuwa mzoefu wa mambo hayo, nilijikuta nikiwa nyuma ya migongo ya vijana wale. Ghafla risasi zilianza kuvurumishwa kuelekea katika lango la himaya ya jumba lile la kifahari. Dakika chache walinzi ambao walikuwa wamekaa kwa ustadi tayari walikuwa wakivuja damu, huku ubongo na vichwa vikiwa vimetengana. Mayowe mazito ndani ya jumba lile yalisikika na kauli za toa hela zikisikika. Kitendo kile kiliuacha mdomo wazi, huku mapigo ya moyo yakipoteza mwelekeo na kupigia mgongoni, huku haja ndogo ikijitahidi kutafuta mwanya ili iweze kupenya. Ndani ya saa moja vijana wale walitoka kwa ustadi katika jumba lile la kifahari, wakiacha kimya kikiwa kimetanda. Walitoka na begi kubwa ambalo lilikuwa limejaa pesa za kutosha. Tuliondoka na kwenda moja kwa moja katika chemba takatifu. Tulipofika pale, tukazihesabu pesa zile na kugawana pasu pasu. Kitendo kile kilinifurahisha sana, lakini kabla hatujaondoka, gari ya askari ilisikika ikiwa katika mwendo mkali na wenye kutisha. Tulipohakikisha tuko salama, tukaanza harakati za kuondoka, lakini kabla ya kufika mbali, kumbe tayari tulikuwa tumezungukwa na wananchi wenye hasira kali. Wote tulitawanyika, kila mmoja alikimbilia alikohisi kuna usalama. Kwangu mimi hali ilikuwa si salama, kwani nilikimbia mita chache nilikamatwa. Wananchi hawakuwa na mzaha hata kidogo. Walinivisha tairi na kunimwagia mafuta ya taa kwa lengo la kunichoma moto. Walipokuwa wakijiandaa kuwasha kiberiti, askari walifika na kuwatawanyisha wananchi wale. Baada ya watu wale kutawanyika, askari wawili walishuka na kunibeba mzobe mzobe, huku wakinipa kila aina ya kipigo. Nilipofika mahabusu niliulizwa nilikuwa natafuta nini. Nilidai kuwa nilikuwa matembezini. Niliwekwa selo kwa kusubiri mashtaka yangu.
Asubuhi kulipopambazuka, baba yangu alikuwa amepata taarifa kuhusu kukamatwa kwangu. Kwa kuwa alikuwa akifahamiana na askari wa Bombay, niliamuliwa kutoka. Nilipofika nyumbani, baba yangu alinikanya huku akisema, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Nilijaribu kufikiria juu ya maneno yale, lakini niliona ni upuuzi tu ndani ya jiji la maraha. Baada ya wiki mbili kupita, nilielekea kijiweni ambapo niliwakuta mbwa koko wakiishi maisha kwa kulewa pombe, kujidunga madawa ya kulevya na kila mmoja akiwa na binti amemkumbatia. Maisha yale yalinivutia sana na kunifanya nijione kuwa mimi sio kidume. Vijana wale walinidharau na kuniita mimi ni jibwa nisiyeweza kubweka mbele ya mnyama au mbele ya nyama tamu. Walinishawishi kujidunga madawa ili nione raha ya jiji la Bombay. Nilijaribu kukataa, lakini vijana wale walinibembeleza huku wakinikashifu kwa kunifananisha na mabinti. Ama kweli hizi kauli sikia tu mtu akiambiwa kuwa hana tofauti na mwanamke, usiombe kuambiwa wewe. Kauli ile iliniingia vilivyo akilini na kupelekea jini misifa kunipanda kwa nguvu sana. Kwa ustadi nilirukia chupa ya madawa ya kulevya na kuanza kujidunga pasipo kujua ni kiasi gani natakiwa kujidunga. Hapo hapo nikalisogelea kreti la bia na kupiga chupa tatu kwa mkupuo, huku nikihema juu juu nikikwapua msokoto wa bangi na kuanza kuvuta nikiwa nimebana pua. Siku hiyo nilikuwa kama kichaa aliyerogwa tena, maana kila mtu nilikuwa ni katoto tu nilimuona ni katoto tu. Nilipofika nyumbani hali haikuwa shwari hata kidogo, kwani nilimkimbiza kila aliyejitokeza mbele yangu. Niliwapiga wadogo zangu huku nikitoa matusi yasiyokuwa na heshima. Wazazi wangu walinishangaa sana kwa vitendo nilivyokuwa navifanya. Wakati wote huo sikuwa nikimuheshimu mtu yeyote, kwani kila mmoja nilimuona ni mtoto mdogo tu. Wanaukoo walikusanyika na kuamua kunikamata na kunifunga kwa kamba aina ya manira, wakiamini kuwa nimerogwa au nimepandwa na wazimu, maana walinifahamu kuwa mimi ni kijana mstaarabu katika jiji la Bombay. Walipanga vikao na kukubaliana kunipeleka kwa mganga wa kienyeji ili nikapate matibabu kwa sababu ya kurogwa. Nilipofika kwa mganga wa kienyeji nilianza kutambikiwa, huku mganga akitabiri kuwa nimerogwa tena na wageni walokuwa wanakuja katika jiji la Bombay, kwa sababu nyota yangu ilikuwa inang'aa na yenye mvuto wa utajiri. Kwa hiyo waliniroga ili biashara zao ziweze kukua na wawe wa kuheshimika. Maneno yale yaliniumiza sana mama yangu na baba yangu. Walijikuta wakilia huku wakijuta na kulaumu kwa nini walikuja kuishi katika jiji hili. Baada ya siku mbili nilikuwa salama na mwenye kujitambua, ila cha kushangaza nilikuwa na kiu kubwa sana ya kupata madawa ya kulevya pamoja na pombe. Usiku ulipoingia sikutamani kabisa kuendelea kulala. Nilitoka kitandani na kutoka mbio mbio mpaka kijiweni, makao makuu ya jiji la Maraha. Niliwakuta vijana wakiendelea kula raha na kujidunga madawa ya kulevya. Siku hiyo sikutaka kurudi tena nyumbani, kwani sikuona raha ya kukaa nyumbani. Ni bora kukaa makao makuu niendelee kuponda raha. Kama wahenga walivyosema, ponda raha kufa kwaja. Ndivyo ilivyokuwa kwangu. Niliamua kuponda raha na kujidunga madawa ya kulevya. Tabia zote zilizokuwa zikifanyika katika kijiwe hicho nilizizoea na kuishi kwa mtindo huo. Hapo ndipo maisha yangu yalianza kubadilika na kuwa miongoni mwa mbwa koko, kwani matukio yote yalokuwa yakifanyika nami nilihusika mara kwa mara. Tulipora na kuwaibia watu, na kuua kwetu ilikuwa kama stori za kawaida tu. Kujidunga madawa na kulewa ndicho kilikuwa chakula chetu kila kulipokucha. Watu wengi walichukizwa sana na maovu yetu tuliokuwa tukiyafanya.
Walitumia kila mbinu kutuangamiza, lakini ilishindikana. Walifika hadi kwa wazazi wetu na wazazi walikuja kijiweni kutuasa, lakini waliambulia kichapo cha mbwa mwitu. Kumbe za mwizi ni 40. Hiyo ndio ilikuwa siku ya mwisho ya kuishi katika uhuru. Tulikuwa wote tumekaa tukiendelea kujidunga madawa huku tukibugia unga. Ghafla gari ya askari ilifika mbele yetu, huku askari wakiruka mithili ya ng'ombe waliokuwa wakiogelea katika josho. Hatukuwa na namna, wote tulikamatwa na kusombwa katika gari. Tulipofika mahabusu tulipigwa mithili ya mbwa mwitu. Tulikaa mahabusu kwa siku 7. Wenzangu walitoka kutokana na kuwa na wazazi wenye pesa, lakini mimi sikupata hata msaada. Baada ya mwezi nilifunguliwa mashtaka ya mauaji, wizi na matumizi ya madawa ya kulevya, na nilipopelekwa hospitali kutokana na kuugua mara kwa mara nilikutwa na ugonjwa wa pumu na kansa ya damu na mifupa. Nililia sana, lakini sikupata mtu wa kunihurumia wala kunifariji. Baada ya kupata matibabu nilipelekwa mahakamani na huhukumiwa kifungo cha maisha. Mpaka leo hii ninapokusimulia kisa hiki, niko magereza ya Keko. Ni mwaka wa 5 sasa tangu kuhukumiwa kwangu. Na waasa vijana wenzangu kuwa tusipende vitu vya dezo, tupambane, maana sehemu hii si salama. Mwisho. Anam. Mtunzi Sajoni Yohana anapatikana kwa simu nambari 0764 93 40 87. Tukumbuke, simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Kwa hiyo, tembelea na subscribe YouTube channel Simulizi Mix. To follow Instagram @SimuliziMix, WhatsApp 0712 50 51 63. Naamini tumejifunza. Dondosha comment yako ili tuende sawa. Asante.